Na kuna sauti naisikia inanguruma kweli. Nitamani nifahamu ni nani huyo ambaye anaweka hiyo tone.
Besi inaimbwa na watu wawili, mimi na ndugu yangu Nico.
Mnaweza mkatuambia labda kuna aina ya vyakula ambavyo nyewe huenda mnatumia, kwa sababu kwa nini huyu asiimbe besi, kwa nini huyu asiimbe, au wote mnaweza sema mmechagua tu wawe wawili?
Ya, asante kwa swali zuri sana. Unajua katika biolojia swala zima la ukuaji tunatofautiana kwa namna moja fulani. Sasa kuna aina ya vyakula watu hupenda. Mimi napenda kula madafu. Madafu, wali. Lakini sio kwamba ndio chanzo cha sauti, hapana. Ni kwa sababu ya interest moja. Ukishapenda kitu lazima utakifanyia mazoezi zaidi. Kwa hiyo nilianza kwa kuipenda na tukaifanyia mazoezi, na ndio maana tukakutana na tofauti. Hata sauti ya tatu huenda walikuwa, na sio huenda, kuna ushuhuda, hata mwalimu wetu hapa alikuwa anaimba bass, lakini kutokana na wito aliokuwa nao yeye kama mwalimu ikahitaji awe na wigo pana la sauti. Kwa hiyo ni maamuzi, lakini kwanza ni kupenda kitu.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikaamua alafu na mimi nikaimba kama wewe.
Ni swala la uamuzi, ni swala, sio kwamba wali ninaokula ndio siri ya, hapana. Ni swala la maamuzi na jitihada binafsi. Yeah.
Nashukuru. Bila shaka anayekutazama anaweza akawa amepata kitu. Lakini pia kuna sauti ambayo nimeisikia iko yenyewe ya Dada Lucy. Dada Lucy, uko mwenyewe lakini unasikika. Unaweza kutupatia siri ya sauti yako?
Yes, sauti yangu mi naona ipo tu. Ipo na mazoezi, labda kuimba muda mrefu.
Na unaweza ukawa unaenda labda mahali huko wewe kama wewe sauti ya kwanza, wewe kama wewe.
Imeshatokea lakini sio mara nyingi, mara nyingi tunakuwepo. Akendo sauti ya kwanza tupo watatu huwa tunakuwepo. Lakini wakiwa hawapo mara nyingi nakuwa mwenyewe.
Umebarikiwa sana. Kwa sauti ya pili pia ninasikia ziko moto kweli. Labda niweze kuuliza kwamba ni mnakuwa mnafundishwa kuimba hizo sauti au ni za kwenu zipo? Nianze na dada hapa.
Kama waliotangulia kuongea wanasema kwamba ni kupenda kitu na jitihada. Kufundishwa tunafundishwa na mwalimu, ila ile jitihada binafsi pia inasaidia katika kuperform kitu katika ubora wake. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunafundishwa na mwalimu, ndio maana kuna mwalimu na jitihada binafsi pia zinapelekea katika matokeo fulani.
Na dada pale, dada mwenye pale mwisho, wewe unazungumziaje sauti yako kama sauti yako? Unaweza ukaimba pia sauti ya dada Lucy?
Yeah, naweza pia kuimba sauti ya kwanza.
Ni kwa nini basi umechagua kuingia kwa sauti hiyo ya pili?
Sauti naipenda. Ni kama wengine walivyotangulia kusema kwamba ukipenda kitu hivyo yani inakuwepo. Kwa mimi napenda kuimba sauti ya pili, though sauti ya kwanza naiweza pia. Yeah.
Asante. Pia ningetamani kumfahamu mwalimu wa kikundi chenu, kikundi cha Akendo, mwalimu.
Yeah. Kwa majina naitwa Jovin Wilson. Nimekuwa ndani ya kikundi cha Kendo kuanzia mwaka 2016. Yeah.
Na kwenye kuhusu utunzi wa nyimbo ni wewe unafanya, kufundisha sauti zote ni wewe unafanya.
Yes, lakini pia nikupatia habari njema kwamba ndani ya kikundi hiki wapo watu wenye talanta mbalimbali. Kwamba sio kwamba jukumu lote linakuwa liko juu yangu. Kuna vitu vingine pia ambavyo tunapata idea kutoka ndani ya wanakikundi pia. Namna ya kuboresha lyrics za wimbo, namna ya kufanya mpangilio mzuri wa sauti. Yeah, ni vitu.
Wewe unaweza ukaimba sauti ya nne anayoimba kaka pale?
Okay. Nilikuwa naimba sauti ya nne, lakini kutokana na kwamba sijaimba muda mrefu, naona zile Pitch au range zile ambazo wanashuka huko chini, nahisi sitaweza kufika kwa sasa hivi.
Nimeuliza hivyo kwa sababu umesema ni mwalimu na kikundi kipo moto kweli, yani they do perfect.
Yeah.
Sasa ndio maana nikauliza kwamba kama ni mwalimu una wewe unashuka kama anavyoshuka na una hivyo yani.
Ah, yeah, mwalimu kwamba sidhani kama mwalimu sasa anatakiwa aweze kuimba ya kwanza ya dada Rusi pia aweze kuimba, lakini mwalimu anaweza akawa anatoa tu mwongozo kwamba hapa ukiimba hivi itakuwa vizuri, alafu yule ambaye anaiweza sasa kuifanya hiyo sauti ataifanya katika ubora. Yeah, sana inakuwa.
Asante. Sasa niwaulize Akendo kama Akendo. Leo mpo IKA Studio. Nyinyi mnaizungumziaje IKA Studio? Nyinyi kama nyinyi, anaweza kajibu mtu yeyote ndani ya Akendo, lakini ni swali la Akendo.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza kabisa nianze kwa kusema IKA kama IKA tunaifahamu vizuri sana. Tumeisikia wakati wanaanza miaka ya nyuma kidogo, tunafahamu wanachokifanya, tuna appreciate sana wanachokifanya, na kuna wakati wa nyuma tulikuwa tunawiwa sana kuwa part ya, yani kuhusishwa na baadhi ya kazi zao. Kuna matukio walikuwa wakiyafanya kipindi cha nyuma, kipindi hicho kidogo tulikuwa hatufahamiki. Kwa hiyo tulikuwa tunawiwa sana, siku moja na sisi kidogo tupate nafasi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafahamu na tunawachukulia kama ni miongoni mwa watu ambao wanaipush kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Kwa sababu Wasabato, sisi Waadventista wa Sabato tumekuwa hatuna platform nzuri sana ya kukuza waimbaji. Watu wamekuwa wakifanya tu kwa kujitolea wenyewe, ndio hiyo unasikia vikundi vinaanza vinapotea kwa sababu havina familia ambayo inawashikilia. Lakini hii IKA kama nyewe wenyewe mlivyosema hapa kwamba ni Gospel Music Community, ni kweli tunaona ni Gospel Music Community na tuna appreciate sana kitu wanachokifanya. Wamewapatia platform watu wengi ili kazi ya Baba iende mbele. Kwa hiyo tunaichukulia kama jukwaa zuri kwa ajili ya kupush kazi ya Mungu kupitia uimbaji.
Naamini toka mlipoanza na mpaka mlipofikia kuna kupanda na kushuka. Zipo changamoto, ni changamoto zipi ambazo Akendo kama Akendo mmezipitia?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi hakuna jamii ambayo inaishi pasipokuwa na changamoto. Wakati fulani, wakati tunaanza kama Akendo, tunalitamani tufike mbali zaidi. Kwa mtakutana na watu ambao mtashindwa pia ku capture ile speed ambayo mnayo. Hiyo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, changamoto ya ratiba za wanakikundi. Wako ambao ni wanafunzi, ratiba za shule ni ngumu. Lakini pia wako ambao wana changamoto za ratiba za sehemu zao za kazi au biashara. Kwa hiyo kuweza kufanikisha kila mmoja achukue nafasi kikamilifu sio rahisi sana. Kwa hiyo ni siri kubwa ni watu kujitoa tu, kuipenda kazi ya Mungu, lakini pia kuthamini na kuheshimu kikundi. Kwa muda ambao unaupata wa ziada unajitoa kufanya kazi ya Mungu. Ila changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Na kupitia changamoto pia lazima kutakuwa kuna mafanikio. Mlikuwa mnalenga kufika mahali fulani. Toka mlipotoka kuna changamoto, lakini pia kuna malengo ambayo mmefikia na mengine mnatamani myafikie.
Yes.
Unaweza ukanipa kidogo mchanganuo wa hilo swala la
Yes, asante ndugu mtangazaji. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba na sisi pia tuna jukumu la kufanya katika kazi ya Injili, kusukuma mbele kazi ya Mungu. Kwa hiyo sio tunafanya tu kwa kanisa mahalia peke yake, ila watu wengi pia wamfahamu Mungu kupitia kazi ya uimbaji. Ilikuwa ni lengo kubwa na lengo la kwanza. Tunaona pia tumefanya kazi kadhaa ambazo kimsingi watu wengi wanaguswa, wasio imani yetu, walio na imani yetu. Kwa hiyo hiyo ndo mission kubwa, lakini pia tunatamani zaidi ya Akendo isiishie miaka miwili, mitatu, mitano. Tulianza tukiwa wanafunzi, wakati tunaanza sisi wengine, lakini ukipiga picha mpaka leo tumemaliza shule, tuko mtaani, tunapambana na Akendo, wanakuja watu wapya. Tunatamani Akendo ifike mbali zaidi, ikiwezekana na miaka 50 ya Akendo. Tunatamani, ndio furaha yetu sisi. Kwa hayo ndio mafanikio ya kuona kwamba tunakutana na watu ambao tuna akili moja kwamba tupush Akendo, hata kama anatoka Akendo ibaki. Kwa mfano wako ambao Walikuwa memba wa Accendo zamani, lakini wamepata kazi nje Dar es Salaam, wako mbali, ila bado support yao kwa Accendo iko pale pale. Lengo ni kwamba Accendo hata baada ya miaka 50 iwepo, tukiwa tumezeeka, lakini Accendo ibaki kufanya kazi ya Mungu isonge mbele.
Amen. Mtazamaji, hii ni Accendo, wanachuo hawa, wengine ni wafanyakazi, lakini wanapatikana katika kanisa la chuo kikuu. Na hapa ningependa kwamba Accendo waweze kutuambia kwamba sasa nyinyi mnamshauri nini yule au mnamshawishi vipi yule ambaye anawatazama siku ya leo kuhusu swala zima la muziki wa akapela au muziki kwa ujumla, mnamshawishi vipi yule mtazamaji?
Asante ndugu mtangazaji. Kazi ya Mungu hii inafanywa kwa aina nyingi. Wako wahubiri, tumesoma katika Biblia, wako watu wanafundisha, wainjilisti, lakini pia kazi kubwa inafanyika kwa uimbaji. Ukizingatia huwezi kwenda kuhubiri kila mahali, lakini ukirekodi wimbo utafika mbali zaidi na wengi watamuona Yesu. Kwa shauri la kwanza ni kwamba katika uimbaji ziko uimbaji wa namna nyingi, ya kapela, vyombo, kutumia ala za muziki. Kwa jambo la ushauri ni kwamba kila mtu aangalie kile ambacho anakipenda yeye kama passion yake, lakini pia akishakipenda ajitoe kufanya kazi. Kama ni muziki wa kapela, aimbe akapela kwa moyo wake, ajitoe. Kama ni kutumia vyombo vya muziki pia afanye vile vile, kwa sababu hatuwezi tukafungwa kufanya kazi ya Mungu katika staili moja kwamba tuimbe akapela wote. Kuna mwingine anabarikiwa sana akisikia kinanda, akisikia gitaa, ndo moyo wake unavutwa karibu na Mungu. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba kila mtu afanye kile ambacho moyo wake unamtuma, akisha kifanya akifanye kwa nguvu yake yote, kwa muda, mali, kujitoa kila kitu, ili kazi ya Mungu iende mbele mbele zaidi.
Mtazamaji wa The Artist, siku ya leo Accendo watatupatia nyimbo mbili na nadhani utabarikiwa kupitia nyimbo hizo. Accendo, karibuni.
Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe. Uliumba ulimwengu, unatenda mambo makuu, twakusifu, twakuabudu, una nguvu juu ya vyote Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe. Malaika wakusifu, wasujudu mbele zako, wakuimbia haleluya, wastahili utukufu Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe Yehova, tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Baba, usifiwe Yawe, uhimidiwe.
Tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Yehova. Tunakuabudu Muumbaji, utukuzwe Yehova. Tunakuabudu.
Mtazamaji wa The Artist, kama nilivyokwisha kusema, hawa Akendo tutakuwa nao katika tukio ambalo litafanyika tarehe 5 mwezi wa 4, tukio ambalo litakuwa likihusisha hasa hasa vikundi vya wanaume, lakini pia utashangaa ni kwa nini tumewaalika hawa Akendo kuwa pamoja nasi siku hiyo ya tarehe 5 ya mwezi wa 4. Kufikia hapo, mtazamaji, tumefikia tamati na siku ya leo, kwa kuwa tuko na Akendo watatuhitimishia kipindi chetu cha siku ya leo kwa kutuimbia wimbo walau beti moja na chorus. Karibuni.
Kisha nikaona mbingu mpya nayo nchi mpya, kwa maana mbingu zile za kwanza na nchi zimekwisha pita. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu.